Simba ni uwanja wao wa nyumbani na Young Africans leo wamekaribishwa hapa. Ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nani kuondoka na alama tatu? Kila mmoja anajiuliza hivyo. Mzee wangu Maliji, uko vizuri?
Niko vizuri, habari yako?
Safi, kwema.
Mzima kabisa, afya.
Bana, tumekaribia Mbweni ambapo leo hii mnamkaribisha mtani wenu Young Africans. Mliondoka na ushindi visiwani Zanzibar. Leo anajiuliza leo, vipi mtatoboa tena hapa?
Sisi leo matarajio yetu ni kutaka kuchukua pointi 3. Tumejiandaa kutaka kuchukua pointi 3 kwa sababu sisi tunamhitaji Yanga kushinda na kutuhitaji yeye, kwa sababu anaongoza ligi hii na pointi 5 mbele yetu. Sasa ili tuweze kuchukua ubingwa lazima tumfunge kwanza yeye leo. Sawa, tupunguze pointi.
Kubali kufungwa ndani ya wiki moja mechi mbili kweli?
Nasema hivi, bado nimekuambia wiki yote nilikuwa nazungumza hata kabla ya kwenda Zanzibar kwamba na Simba tunakwenda kuandika historia ya tatu. Sawa, tuna historia ya kwanza ya kumfunga goli 6 hajafuta mpaka leo. Historia tuna historia nyingine ya hat-trick hajarudisha mpaka leo. Tunakwenda kuandika historia hii ya tatu ya kumfunga Yanga ndani ya siku 3 pointi 1. Nakwambia tunakwenda kuandika historia ya tatu ambayo haitafutika hiyo historia. Haitafutika.
Vurugu mara uwanja mara hivi. Usiuliona hivi?
Waache tu, hao wameshapigwa. Watu wasikia wanasema mara tayari wana vinasaba, Simba wanakula vinasaba, wapimwe na nini. Wao wamecheza miaka 4 hapa, mashindano yamekutwa huko uwanja wa Azam. Sisi tuliwaambia mbona tulilalamika bodi ya ligi haikuwapima wao. Sasa hiyo ni dalili ya mtu kushindwa. Sawa, anakwenda kupigwa. Sasa anakwenda kupigwa.
Jeuri hasa unaitoa wapi msema nini?
Usajili wa dirisha dogo kaka. Ilikuwa si bei.
Ungeshinda mechi moja basi ukajiamini sasa.
Nasema hivi, sio mechi moja, mimi nimemfunga mechi mbili. Kwani ligi sikukwambia mwezi wa kwanza na mwezi, sikiliza, mwezi wa kwanza na mwezi wa 4 ipi mbali?
Juzi mlitoa sare.
Mwezi wa kwanza na mwezi wa 4.
Zote sijawahi.
Kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4 kuna miezi mingapi?
Miezi mitano
Kutoka tarehe 29 mpaka tarehe 3 kuna siku ngapi?
na siku chache.
Sasa kutoka ile nimempiga goli, goli kazuia Nasro Mchuni kalificha. Sawa? Na nimekwenda nikamwambia nakuja kukupiga tena hapo hapo Muungano, na nimefanya hivyo. Hata hizi siku 3 namfunga tena leo.
Na waamuzi leo sio wazao.
Nasema kabisa. Kumbe hao wanashinda kutokana na waamuzi wazawa. Sio mnaona waamuzi wazawa?
Sio kwamba Yanga alikuwa anawafunga na ubora.
Sio mnaona? Sio mnaona ubora wa upi? Ubora upi? Yanga ametufunga sisi mara 6, mechi aliyotufunga kiwani moja tu.
Unataka kusema Yanga hakuwa bora?
Mechi zote ni makando kando ya marefali.
Yanga hakuwa bora.
Hakuna kitu cha ubora gani timu ya kawaida? Kwa sababu hebu angalia, mara nyingi tumecheza mechi mimi na Yanga. Mimi namshambulia mara nyingi zaidi, nafika golini kwake mara nyingi zaidi.
Unataka kuniambia Yanga alikuwa anabahatisha?
Haya kawaida tu marefali, magoli ya offside.
Mbona mlikuwa mnazidiwa?
Nakwambia magoli mengine ya offside, mpira unatoka nje unarudisha ndani, anasema uendelee kuchezwa. Sasa hiyo ndio sheria ya wapi? Sheria 17 za mpira hizo. Sasa marefali wa nje, kwa marefali wa nje hashindi ngo.
Na marefari?
Wa nje hashindi ngo. Yeye alikuwa anashinda kwa sababu ya marefali wa Tanzania wanakuwa pesa pawa viroba vya unga huko na nini, wakija au wanakuja kulipa fadhila za kulipiwa ada.
Hapa mimi nawaza mzee wangu na kufahamu unapokaa Mbagala mbali kweli yani.
Yeah.
Ikitokea umepoteza mzee wangu kutoka Mbweni mpaka Mbagala.
Sio hapa. Huwa tunasafiri mpaka nje ya nchi. Tunafungwa kwa tunarudi nje ya nchi na hapa wapi mbali. Sasa
Alafu na mkoko nilisahau.
tumefungwa 5, nisikilize basi.
Hii kibingwa tumekuja nao.
Nisikilize.
Sawa.
Tumefungwa 5 sisi Kinshasa. Tumerudi hapa. Tumekwenda Cairo, tumefungwa 5, niko Cairo, nimerudi hapa.
Umerudi.
Nishindwa kutoka hapa Mbweni kwenda nyumbani.
Sasa hizi itakuwa inauma sana ya mtani.
Nasema hivi, nimekomaa kimpira. Nimekomaa kimpira. Lakini ninachokwambia tunakwenda kuwafunga, tunataka point 3. Sawa? Tunakwenda kuwafunga, tunataka point 3. Haina mjadala.
Sio kwamba hii ya mtani inauma sana.
Tunataka ubingwa.
Ya mtani hayupo.
Ubingwa huwezi kuupata bila kumfunga yeye. Bila kumpunguzia point 3. Lazima apunguzie point 3, ibakie point 2, twende tukapambane sasa. Ye kabisa. Haina mjadala na hilo. Hatuna mjadala na hilo.
Kwa hiyo leo mtani wako unammaliza na ngapi? Leo unammaliza na ngapi? Au bado hujaona?
Mimi nafikiri masuala hata ilikuwa goli moja amefungwa. Hata kama itakuwa moja amefungwa. Lakini ningependa zaidi nimpige switch na goli 3. Ndio ningefurahi zaidi.
Kubwa mnaamini hatoboi.
Kabisa hana timu. Hana timu, wachezaji washachoka. Hana timu. Hana timu.
Ana mtapakaa sana nyinyi.
Hata pakae nani? Makando kando ya marefali, hakuna marefali, au marefali wakigana kuna kupigwa.
Ni kama hapa nje ya uwanja Simba amejaa. So unaona ukiangalia nyekundu, mashabiki wa Simba
30,000 utakata tiketi wanazo hiyo. Kama hatuna shida na hicho kitu.
mmewakomoa.
Sawa?
Kwa hiyo sasa hebu neno lako la mwisho sasa, waambie Watanzania, wewe kama shabiki wa mnyama kindakindaki mzee Maliji, unaona leo hii Yanga kweli anaweza akachomoka hata kupata sare?
Sare hana, anakwenda kumfunga tu. Hana sare, anakwenda kumfunga, narudi anakwenda kumfunga tu.
Sasa kwa nini mnajiamini sana?
Nasema hivi nakwenda kumfunga. Nataka kuiandika historia kaka. Nataka kwenda kuiandika historia.
Kuna
Nataka kwenda kuiandika historia kumfunga ndani ya wiki moja, ndani ya siku 2 namfunga mara 2. Haitafutika kwenye dabi hiyo.
kwa nini mcheza tarehe ngapi ile mko tarehe 29?
29. 29.
30, tarehe 1, tarehe 2, siku 4.
Yeah. Aha. Siku ngapi hizo? Historia hiyo. Historia kumfunga historia hiyo ambayo haiwezi kufutika, haiwezi kufutika, haiwezi kufutika.
Funga Yanga mara mbili ndani ya siku moja.
Historia ya tatu.
Wawili marefa wamewafanyaje sijui.
Nasema hivi, naitaka historia ya tatu. Naitaka historia ya tatu. Na historia ya goli sita hajafuta, historia ya hat-trick ya Abdalla Kibada hajafuta, hii ya kumfunga ndani ya siku mbili, mechi mbili tunacheza naye na mfunga.
Sema nini?
Historia inakwenda kwa haitafutika kizazi hadi kizazi. Lazima niiandike leo.
Sema tukutane baada ya dakika 90.
Haina shida, wewe tu.
Shukrani sana.
Asante sana.